Wanawake Live ya kila mwanamke tayari iko hewani sasa hivi kupitia studio zetu namba 1 kabisa za Wajanja, ambayo inakuletea masuala ya burudani, lakini zaidi sana masuala ya elimu. Tunajifunza mambo mbalimbali katika maisha ili tuweze kujiletea maendeleo, na kukumbusha tu kwamba ni Wanawake Live ambayo imedhamiria kumkomboa mwanamke kimapinduzi, mwanamke aweze kujitambua, aweze kujua haki zake, lakini zaidi sana aweze kujua ni namna gani ya kujiletea maendeleo. Ndio Wanawake Live, na pia ni Wanawake Live ambayo maana yake ni kwamba tunafunguka, tunaongea mambo ambayo yanatusibu, mambo ambayo tunakutana nayo kwa uwazi kabisa. Ndio maana tunasema ni Wanawake Live. Kwa hiyo nakualika sana katika show yetu ya leo, ambapo siku ya leo jamani, kwenye Wanawake Live tutabadilishana uzoefu, kushare experience ya watoto, ya ndoa, ya mahusiano, lakini zaidi sana kama unavyojua kwamba tunaelekea katika siku ya wapendanao, wanasema Valentine's Day, basi tutazungumza pia mambo ya Valentine's Day. Vipi umejiandaa vipi, nini tunatakiwa kukifanya au nini kipo ambacho tunatakiwa tukifanye na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba nikualike sana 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 sana. Sawa, wakati huu hapa naenda break fupi.
Wanawake Live. Wanawake Live.
Okay, karibu sana. Leo katika show jamani, niko na ladies, yani hot women, hot ladies ambao sasa hivi wako ndani ya jiji la Dar es Salaam Tanzania, lakini wanaishi nchi za nje, na vile vile kwa taarifa yako ni wake wa wazungu eh? Nakwambia leo tutapata experience kweli kweli eh? Wenyewe anakwambia mke ya mzungu. Kwa hiyo leo ladies wote ambao niko nao hapa wameolewa na wazungu. Vipi, unajua maisha ya kuishi na watu wenzetu na sisi ambao tunaolewa wenyewe Waswahili wanaoishi na wazungu na wanaoishi nini tofauti? Basi ndio experience zenyewe hizo ambazo tunaenda kushare pamoja. Karibuni, karibuni sana jamani, nakwambia leo tumevaa wote black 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 black.
Asante, asante sana. Asante.
Ni nini tuliongea?
Yaani nimetokea tu.
Karibuni.
Asante sana, nimefurahi sana kufika hapa leo.
Yeah. Kwenye Wanawake Live eh?
Asante. Ndio, asante.
Ehe, jamani, ehe. Hebu tuambie kwanza mambo ya maisha yanakwendaje jamani eh? Mimi kama nilivyosema nyinyi ni mmeolewa na wazungu. Tofauti ni nini? Hapo mwanzo si mlikuwa na mahusiano na Waswahili?
Ndio.
Ndio.
Na baadaye sasa hivi mnaishi na wazungu, right?
Ndio.
Nini tofauti?
Yaani kuna tofauti ambazo ni nzuri na kuna tofauti ambazo ni mbaya.
Yeah.
Labda ningeanza kwanza na tofauti mbaya nikaja na tofauti nzuri. Tofauti mbaya ni ile kuwa na culture tofauti. Kuwa na culture tofauti, yani kwamba yani mimi naweza nikaona kwamba hichi kitu ni kwamba ni kidogo kwa yani ni kidogo, it's okay, yani ni kitu kidogo sana, yani sio kitu labda.
Kwa mfano yani, unajua ukiongea kwa mifano tunaweza tukaelewa zaidi.
Kwanza nimeweza kufikiria mfano mmoja.
Mhm.
Mfano mmoja yani unaweza kuwa kama mfano wa time. Labda tumepanga yani kwamba tufanye kitu fulani saa 6 kamili. Mimi yani labda nimeshazoea kibongo bongo, yani saa 6 labda tutafanya saa 8 because mimi naona kitu yani ni issue ndogo, au labda saa 7. Kwa hiyo mimi nikaenda zangu kwenye shughuli zangu toka asubuhi, afu labda nikachelewa hata yani nusu saa kwake yeye, yani kwamba sio heshima kwamba kupiga simu kuniambia utachelewa nini, lakini labda mimi kwangu naona hii mbona ni kitu kidogo tu, nusu saa tu, lakini yani kwake ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo yani vitu vibaya ndio hivyo, yani kwamba inakuwa culture au labda inakuwa issue za family. Unajua sisi tumesha kuishi maisha extended families, yani kwamba yani kwamba shangazi, mjomba, nini nini nini.
Mhm. Wote wanakuja sehemu moja.
Yes, yes. Wao wenzetu wamezoea ni kwamba ile immediate family. Mfano
Mi labda naweza nikasema inakuja kwa wababa wa Kiswahili na wababa wa Kizungu wanavyokea familia zao na watoto.
Yeah. Mhm.
Yaani unakuta sisi wanawake tunalindwa sana na wanaume zetu ambao sisemi kwamba wanaume wa Kiafrika hawalindi wake zao, lakini kuna tofauti kidogo.
Mhm.
Yaani kama vile mimi naona nilivyotoka kwenye ndoa yangu ya nilivyokuwa na baada ya marehemu nilikuwa na mwanaume mwingine wa Kitanzania.
Mhm. Mhm.
Sawa, nakuta labda kwenye masuala labda ya kusafisha kama nyumba au kupika au muda wa kula ni lazima tuwepo, kama sasa hivi lazima tuwepo saa 12 mezani, mimi, mume wangu na watoto.
Mhm.
Lakini unajua tena baba wa Kiswahili anaweza kukwambia nimepita mara moja tu kwa fulani, unajua anzeni kula.
Mhm.
Sasa hiyo kidogo mi kwangu, kwa mimi ambaye nimekulia Ulaya, ilikuwa kama kidogo inanisumbua kwa sababu mimi mwenyewe nishazoea ile Kama ni saa 12 tunakaa as family.
Mhm.
So tena mtu unaweza kukaa unasubiri labda baba anakuja, unajua kwa watoto inakuwa kidogo, unajua lazima tuende na wakati, unaelewa eh?
Mhm.
Au
Mage.
Yeah.
unasemaje Mange?
Mimi na mke wangu na watoto, yani that is the priority.
Basi.
Yani wengine wote labda, lakini yani it's not important. Sasa unakuta pale kuna clash kwamba mimi labda babangu mkubwa, mamangu mkubwa, mi naona yani ni mtu muhimu sana,
Ni mtu muhimu sana.
Yeah.
lakini anaona hao ni shangazi zako, yani kwa nini tunahangaika hivyo? Unaona, sasa kwenye difference nzuri inakuja kwamba yani kwamba I think stress ya ndoa, I don't know, yani mimi watu, yani asilimia kubwa ya watu ambao yani nimeona kwamba wameolewa na Watanzania wako kwenye stress sana.
Yeah. Wako kwenye stress. Kivipi sasa hizo stress ni wanasababisha?
Stress in terms of kwamba unajua si wanaume wetu wa Kitanzania, I think most of them, semi wote, most of them, yes, ambao ni wengi zaidi, yani wamejiwekea kwamba yani wao kuonekana ni kwamba mimi ni mwanaume kwenye society lazima niwe na wanawake wengi, then mimi naonekana ni mwanaume.
Baadhi ambao ni wengi zaidi. Yeah. Okay. Ambayo sasa ndio inatuletea stress sisi wanawake.
Yes, afu hiyo inakuwa ni stress kwamba nikienda labda sehemu, yani a public place, unakuta kabisa mume wa mtu yuko na dem, yuko hana wasiwasi, hata kama anakuona unamjua mke wake, hana wasiwasi, no problem.
Na dem nyumba ndogo wala hana problem, yani no problem yani tena ndio unamwona rijali Devota.
Yes, unaona.
Una ya hiyo point unasemaje? Wanawake wanaume wetu wa Waswahili, yani fashion kuwa na nyumba ndogo huko nje lukuki, tena yuko proud kabisa.
Ni kweli, lakini pia tukumbuke sio wanaume wote pia wa Kiswahili ambao wako hivyo. Yes. Sio wote.
Baadhi Mange alisema
Yes, ndio yani
Yeah.
vizuri kwamba most of them, lakini
kwamba sio wote, lakini wengi sana.
Ni kama culture yetu ya Kiafrika kwamba yani kunakuwa na proud fulani kwamba nikiwa na mwanamke wangu tu nitaonekana kama vile yani labda
Yes, ni kama culture.
Mi sio mzima.
vipi mimi yani inakuwaje.
Eh?
Lakini kwa wazungu, kwa sababu kuna hata wazungu ambao pia wana cheat, sio wazungu wote pia nao yani ni
Yes.
Ni waaminifu, yeah.
waaminifu, unaelewa?
Lakini labda tuseme sasa wengi wao, wazungu wengi zaidi hawacheat.
Na wengi wao of course wa hawacheat, lakini inategemea pia na umempata mwanamke wa aina gani.
Yeah.
Hata Mswahili mimi na uhakika kwamba ukiwa na mwanamke mzuri anakutimizia mambo yote na mwanaume wako wote mnafanya kazi, ni hard working na nini, mnaelewana. Wapo wanaoishi tu kama sisi ambao tuliolewa na wazungu, yani na wengi, lakini wengi wao ndio hivyo, unakuta crowd zinafanya, ndio unakuta inaleta magonjwa, matatizo, wanawake kupigwa, wanaume kulewa, kuja mida ambayo haieleweki asubuhi.
Yeah.
Mzungu mimi mume wangu hata siku moja hajawahi kurudi nyumbani. Kwanza mimi tukitoka tunatoka pamoja. Hawezi kuniambia eti leo sijui mimi natoka narudia nyumbani saa 11.
Okay. Okay.
Hicho ni kitu namshukuru Mungu hakijawahi kutokea.
Wow. Wow.
Yeah.
I think issue ingine I think ni ile yani kwamba yani sisi wenyewe wanawake pia wa Tanzania, I think yani kwamba yani tunaanza kufundishwa toka tuko wadogo kwamba yani ndoa ngumu, yani mvumilie mumeo, mvumilie hivyo.
Okay. Yeah. Kwamba.
Kwa hiyo hata wewe ukiolewa, yani kwamba ukikuta kwamba mume wako yuko vile, yani kwamba ni umeshafundwa toka mdogo, yani kwamba
You are ready, yani. Unaona it's okay.
Unaamua kufichia siri.
this is what I should expect, yani kwamba hii ndio ndoa, yani kwamba he's supposed to have other women, he's supposed to come home at 5 in the morning every day, yani this is supposed to be life.
Hii ndio nivumilie yani. Matara.
I think for me, mimi I don't know, lakini mimi toka niko mdogo nilikuwa naambia babangu, nilikuwa naambia I will marry a foreigner. Like, not exactly white, but I also told them I will marry a Westerner. Yani nilikuwa sija experience kwamba wakoja watu wazuri vipi, like, but I made up, yani nilikuwa nasema mimi wa Tanzania I can't really, yes.
No, mimi lazima niolewe na mzungu. So wewe ni katika wale wanasema wa dada zetu wengi, yani sisi tunapenda sana, mimi sijaolewa na mzungu of course, lakini wapo ndugu zangu wengine ambao ndoto zao ni wazungu.
Yes.
Lakini wanasema sababu kubwa ya wazungu ni mafanikio. Anajua nikishaolewa na mzungu maisha yangu yani ni kuendesha vogi, kuishi kwenye nyumba nzuri, swimming pool, nini nini, zile mazagazaga.
Nini? Yeah.
Ya, kwa hiyo na wewe ni mmoja wa watu waliokuwa na hizo ndoto. Ya, tunarudi.
Mimi ndoto yangu ni ehe.
Tunaenda break fupi, alafu tunarudi uje utuambie sasa kwa upande wako ikoje.
Ehe. Rudi, ambie. Oh, okay. Oh, okay, all right.
Jamani, tunarudi.
All right.